Moja kati ya kilio kikubwa kwa wafuasi wengi wa rais wa Urusi Vladimir Putin na Urusi kwa ujumla wake ni namna ambavyo Putin anachelewa kufanya maamuzi ya kutumia silaha za nyuklia licha ya vitendo vya kichokozi vinavyoendelea kufanywa na magharibi kwa taifa hilo la Urusi. Of course, nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kuwaelewesha watu kwamba unatumia nyuklia kwa sheria zipi, maana mataifa ambayo yana silaha za nyuklia yalisaini mikataba ambayo inaelezea kuhusu ni wakati gani wanaweza kutumia silaha za nyuklia na kwa kutumia vifungu gani vya mikataba ambayo wamesaini. Kwa mfano, tukitazama tu ule mkataba unaofahamika kama New Start, yani mwanzo mpya, ambao huu ni mkataba ambao umetiliwa sain kati ya Marekani pamoja na Urusi. Mkataba huu ni mkataba wa makubaliano kati ya Marekani na Urusi ambayo yanalenga kudhibiti na kupunguza idadi ya silaha za nyuklia pamoja na makombora ya masafa marefu ambayo nchi hizi mbili zinayamiliki. Na mkataba huu ulisainiwa tarehe 8 mwezi April mwaka 2010 na ulianza kufanya kazi tarehe 5 mwezi Februari mwaka 2011. Na kwa mujibu wa ripoti ni kwamba mkataba huo baadaye ulikuja ukaongezewa ukomo ambapo utatumika mpaka tarehe 4 Februari mwaka 2026. Huu ni mkataba ambao kimsingi Urusi pamoja na Marekani zilisaini kwa lengo la kupunguza hatari ya mashambulizi ya nyuklia pamoja na kuimarisha usalama wa kimataifa kati ya maeneo hayo. Na kwenye mkataba huo kuna mambo mengi ambayo waliweza kuyajadili. Moja ni kudhibiti idadi ya silaha za nyuklia, kwa sababu mkataba huu mkataba unadhibiti idadi ya vichwa vya nyuklia ambavyo vimewekwa, na walikuwa wamelenga kupunguza vichwa hivyo hadi 1510 kwa kila taifa. Lakini pia mkataba huu wa New Start ni mkataba ambao unatoa taratibu za namna gani ya kufuatilia na kufanya ukaguzi ili kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinafuata masharti ya mkataba huo. Lakini pia mkataba huu wa New Start ni mkataba ambao ulikuwa unalenga kukaa kwa kipindi cha muda wa miaka 10 na ulikuwa unapaswa kumalizika mwaka 2021, lakini mkataba utamalizika tena mwaka 2026. Sasa kimsingi New Start ni mkataba wa kimataifa ambao unalenga kudhibiti silaha za nyuklia na kuhakikisha usalama wa kimataifa kupitia kupunguza idadi ya silaha za nyuklia ambazo zinamilikiwa na Urusi pamoja na Marekani. Licha ya kwamba pamoja na umuhimu huo, lakini mkataba huu umekuwa na changamoto kubwa sana za kidiplomasia ambazo zinahusiana na utekelezaji wa mkataba huu, hasa kutokana na mvutano wa kisiasa unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Marekani, na kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu ikiwa mkataba huu utahuishwa tena baada ya kukamilika kwake hiyo mwaka 2026 au mkataba huu utasitishwa bila kuongezwa muda. Na tumeona mara nyingi sana rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema wao watajiondoa katika mkataba huu wa New Start hiyo mwaka 2026 kwa sababu wamegundua Marekani wanautumia vibaya na kuifanya Urusi ishindwe kufanya maamuzi yake kama ambavyo inatakiwa kuyafanya. Sasa sababu za kwa nini nimeamua kuzungumzia kuhusiana na huu mkataba wa New Start leo, ninadhani hilo ndilo linaweza likawa ni jambo la msingi zaidi. Sababu ya kuwakumbusha kidogo, twende kwenye sababu ni kwamba jana rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amefanya kikao kikubwa na kizito ambacho kimeibuka na maazimio mazito kuhusu utaratibu mpya wa Urusi kutumia silaha za nyuklia. Patamu sana hapa. Putin ameagiza mabadiliko katika sera ya silaha za nyuklia ya pale Urusi. Rais ameweka mapendekezo kadhaa mapya ambayo yanaweza yakasababisha kupatikana kwa majibu au matumizi ya silaha za nyuklia, na ameongea hayo jana Jumatano wakati akiwa anaongoza mkutano wa kudumu wa Baraza la Usalama la Urusi kuhusu kuzuia mashambulizi ya silaha za nyuklia tarehe 25 Septemba 2024. Anasema Urusi inapaswa kuboresha sera yake ya nyuklia ili kuweka bayana hali ambazo zitasababisha Moscow kutumia silaha za nyuklia. Rais Putin amezungumza haya katika mkutano wa Baraza la Usalama siku ya Jumatano na amependekeza kuongeza orodha ya vitisho ikiwemo taarifa za kuaminika kuhusu shambulio kubwa la angani ambalo linailenga Urusi.
Orodha ya vigezo ambavyo vitahalalisha Urusi kutumia silaha za nyuklia vinapaswa kuongezeka katika toleo jipya la sera hiyo, Putin amesema katika mkutano huo, akisema shambulio lolote dhidi ya Urusi linalofanywa na nchi isiyo na silaha za nyuklia, ikisadikiwa na ikabainika kwamba taifa hili limetumia silaha za nyuklia ambazo zinatoka katika taifa jingine ambalo linamiliki silaha za nyuklia, basi Urusi italichukulia shambulio hilo kama ni shambulio la silaha za nyuklia kwa pamoja. Moscow pia itaangazia uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia ikiwa itapata taarifa za kuaminika kuhusu shambulio kubwa la makombora au shambulio la anga ambalo litatekelezwa na taifa lingine dhidi ya Urusi au mshirika wake wa karibu kwa maana ya Belarus. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Bwana Vladimir Putin. Silaha zinazoweza kutumika kwenye shambulio hilo zinaweza kuwa ni makombora ya ballistic, lakini pia aerial bombs, ndege za kimkakati au ndege za aina ya drone. Nikimnukuu Bwana Vladimir Putin anasema tuna haki ya kutumia silaha za nyuklia iwapo kutakuwa na shambulio dhidi ya Urusi au taifa la Belarus. Akasema kwamba kanuni hiyo tayari tumeshakubaliana katika ule mkutano wa Minski. Silaha za nyuklia zinaweza kutumika endapo adui ataweka tishio kubwa kwa uhuru wa moja ya mataifa hayo kwa kutumia silaha za kawaida. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Vladimir Putin, moja kati ya kauli ngumu sana, na ndio maana juzi niliwaambia kwamba kwa hivi sasa tujiandae, kunaweza kukawa kuna kitu kingine kipya kikubwa ambacho kitakuja, ambacho kinaweza kikasababisha maafa makubwa zaidi. Na mmesikia Bwana Vladimir Putin anazungumzia kuhusiana na mkataba wa Minski. Mkataba wa Minski ni mkataba wa aina gani kimsingi? Nafikiri watu wengi mnahitaji kuweza kufahamu kabla tujaendelea zaidi. Mkataba wa Minski ni mkataba ambao unarejea mikataba miwili ya amani ambayo ilisainiwa kati ya Ukraine, Urusi pamoja na yale mataifa ambayo yanataka kujitenga mashariki mwa Ukraine, hasa katika maeneo ya Donetsk pamoja na Luhansk, na lengo ni kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilianza mwaka 2014. Na vita hivi ambayo ilikuwa inahusisha vikosi vya serikali ya Ukraine na waasi ambao walitaka kujitenga ambao walikuwa wanaungwa na mkono na Urusi. Na mkataba huu uliandaliwa na kundi la kimataifa ambalo linajulikana kama kundi la mawasiliano la Minski, ambalo lilikuwa linahusisha Ukraine, Urusi, shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya OSCE, pamoja na wawakilishi wa yale maeneo ambayo yalikuwa yanataka kujitenga. Kwa hiyo huo ndio mkataba ambao unauona Bwana Vladimir Putin ameuongelea kwamba ni lazima watu waweze kuheshimu yale makubaliano ambayo yalikuwepo kwenye huo mkataba wa Minski. Ijapokuwa jana rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hakufafanua vizuri ni lini mabadiliko hayo ya sera ya nyuklia yataanza kutumika, maafisa waandamizi wa Urusi akiwemo naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov na msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov, wao wamejadili juu ya mabadiliko ya sera hiyo katika miezi ya hivi karibuni. Na mwishoni mwa mwezi Agosti, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema kwamba waraka huo unafanyiwa marekebisho ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kubadilisha hizo sera. Lakini pia Bwana Vladimir Putin alizungumza, anasema kwamba Urusi imeonyesha msimamo wa kujizuia juu ya suala la silaha za nyuklia. Mnamo mwezi Juni alieleza kwamba kuna matumaini kwamba Urusi hawatafikia na au hawataafiki kwenye kubadilishana mashambulizi ya nyuklia kati ya Moscow pamoja na Magharibi. Moscow haina sababu za kufikiria kuanza kutumia silaha za nyuklia. Wakati huo Bwana Vladimir Putin alizungumza wakati akizungumza kwenye ile jukwaa la kiuchumi la kimataifa la pale St. Petersburg, lakini baadaye rais wa Urusi alielezea kwamba Urusi inaona kuna haja ya kufanya mashambulizi kwa kutumia silaha za nyuklia kwa sababu adui anaonekana kujiandaa kuishambulia Urusi kwa kutumia hizo silaha za nyuklia. Sasa hiki ndicho ambacho kinaendelea, ni kauli nzito kabisa hii ambayo imetajwa na Bwana Vladimir Putin, na tunasubiri tuone sasa hili tamko au mabadiliko ya hizi sera yataanza kutumiwa lini mara baada ya kauli hii ambayo imezungumzwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Sasa swali la msingi ambalo mnaweza mkawa mnaniuliza hapa sasa hivi na pengine ninahitajika kuwajibu kwa ufasaha kabisa ni kwamba Urusi yenyewe, yani ni hatua zipi ambazo Urusi huwa wanazitumia kabla ya kufikiria kutumia hizo silaha za nyuklia? Kimsingi hili ni swali la msingi ambalo pia watu mnahitaji kuweza kuzifahamu.
Maana kwa hivi sasa tunavyofahamu ni kwamba rais wa Urusi ndiye amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi wa Urusi, ambaye ndiye ana mamlaka ya mwisho ya kufanya maamuzi ya kutumia silaha za nyuklia katika hali ya vita au dharura yeyote ile ya kitaifa. Sasa kuna hatua kadhaa ambazo Urusi wanalazimika kuzifuata kabla ya kuweza kutumia silaha za nyuklia. Kwanza, huwa kuna michakato kadhaa ambayo wanatakiwa kuifuata. Hatua ya kwanza ni lazima waweze kutathmini hali ya tishio, na ndio maana mmeangalia kwenye hiyo sera inaelezea kwamba ni lazima utathmini hali ya tishio. Hii inaweza kuhusisha taarifa za kiintelijensia, tathmini za kijeshi na ushauri kutoka kwa maafisa waandamizi wa jeshi pamoja na baraza la usalama la pale Urusi, lakini pia uongozi wa kijeshi pamoja na taasisi za usalama ndizo ambazo huwa zinafanya tathmini ya aina ya tukio au aina ya tishio, ikiwa ni tishio la nyuklia au shambulio la kawaida ambalo linahatarisha uwepo wa Urusi au huyo mshirika wake Belarus. Lakini pia kabla hawajafanya hilo shambulio ni lazima rais wa Urusi aitishe mkutano wa dharura wa baraza la usalama la Urusi ili kujadili tishio linaloendelea. Na baraza hili huwa linajumuisha viongozi waandamizi wa serikali, maafisa wa kijeshi na wakuu wa vyombo vya ulinzi. Basi hao ndio wanakaa kwenye hiyo cabinet. Baada ya tathmini na ushauri kutoka baraza la usalama, rais wa Urusi ana mamlaka ya mwisho ya kutoa amri ya matumizi ya silaha za nyuklia, na uamuzi huu unaweza ukazingatia mambo yafuatayo. Moja, uthibitisho wenyewe wa shambulio linaloendelea au ambalo linataka kufanyika, lakini ushahidi wa uhakika kuhusu mpango wa adui kufanya shambulio kubwa, kwa maana ya kutumia makombora, kutumia silaha za anga pamoja na silaha za nyuklia. Lakini tatu, ni lazima Bwana Vladimir Putin agundue kwamba shambulio la adui dhidi ya Urusi au mshirika wake kwa msaada wa taifa lenye silaha za nyuklia. Yaani kwa mfano kama sasa hivi mnaona hao Ukraine wanahangaika, wanapambana kupambana na Urusi, lakini wanapewa msaada mkubwa sana kutoka kwa nchi za magharibi. Kwa hiyo kama Urusi wakigundua kwamba Ukraine anataka kufanya mashambulizi katika taifa la Urusi kwa kutumia silaha ambazo anapewa na Marekani au anapewa na washirika wengine wa magharibi ambao wana silaha za nyuklia, basi hapo ndipo sasa kivumbi na jasho kinatokea. Lakini hatua ambayo nyingine ni kwamba ili waweze hatua inayofuata ni kwamba sasa baada ya rais kujiridhisha kwenye nafasi hizo, kuna kitu kinaitwa nuclear launch order. Sasa hapo ndiyo amri ya rais rasmi huwa inatolewa kupitia mfumo wa kijeshi wa mawasiliano, na amri hii inapitishwa kwa njia ya siri sana kupitia mfumo maalum wa Urusi ambao unafahamika kama Kazbek, ambao huwa unawasiliana na vikosi vya nyuklia vya Urusi. Mfumo huu unahusisha uhusiano wa moja kwa moja kati ya rais, wakuu wa jeshi pamoja na vikosi vya nyuklia. Kwa maana kwamba rais anakuwa na ile chegeti tayari amekaa nayo, lakini ni lazima taarifa hizi sasa kwamba tunaenda kufanya hili shambulizi, ni lazima hii mihimili mitatu iweze kuwa pamoja, kwa maana rais mwenyewe, wakuu wa jeshi pamoja na vikosi ambavyo vinafanya mashambulizi hayo ya nyuklia. Na baada ya hapo jambo jingine sasa ni kufanya utekelezaji, kwa maana ya wanafanya vikosi vya nyuklia vya Urusi wa vinajiandaa sasa kufanya utekelezaji, ambapo inahusisha sasa kuandaa vifaa vya nyuklia kama makombora ya ardhini, makombora yale aina ya nyambizi ambayo yanapita majini, ndege za kivita au hizo drones. Na wakati maandalizi haya yanafanyika, basi ufuatiliaji huwa unafanyika ili kujua wanatumia ile mitandao ya kiintelijensia pamoja na kijeshi kujua sasa hayo makombora yataelekezwa sehemu gani, na baada ya hapo sasa watafanya hilo shambulio, kwa maana ya iwapo hali ya tishio bado inaonekana, basi vikosi vya Urusi vitatekeleza amri ya kufanya shambulizi la silaha za nyuklia dhidi ya malengo au dhidi ya maeneo ambayo yanabainika kwamba yapo kwa ajili ya kuidhuru Urusi au kulidhuru taifa la Belarus. Na baada ya hapo wakishafanya hilo shambulio, wanakuja kufanya tathmini, ambapo Urusi itafanya hizo tathmini ya kufahamu athari za shambulio hilo. Ikiwa kuna ulazima, basi watafanya shambulio jingine. Yaani kama watakuwa wamefanya tathmini wakagundua kwamba shambulio lile ambalo walikuwa wamelitekeleza halijafanikiwa vile ambavyo walikuwa wanatakiwa, basi tena watafanya shambulio jingine mpaka wahakikishe ile target yao wanaipata. Kwa hiyo hizi ndizo hatua kubwa ambazo huwa zinafanyika kabla ya Urusi kufanya shambulio au kutumia silaha za nyuklia katika kufanya shambulizi kwenye taifa adui ambalo linataka kuishambulia hiyo Urusi. Na ndio maana muda mwingi sana nimekuwa nikiona watu wengi mnazungumza kwamba kwa nini Urusi hatumii silaha za nyuklia kufanya mashambulizi. Nafikiri leo nimewajibu kwa umakini zaidi, maana nimewaelezea ni kwa namna gani sera za Urusi zinazungumza, nani ambaye ana mamlaka ya kuamrisha Urusi ifanye shambulizi, lakini pia ni wakati gani ambapo silaha hizi za nyuklia zinaweza zikatumika, lakini pia mikataba yenyewe ya kimataifa ambayo wamesign International Treaty about Nuclear Weapon Use zinazungumza nini. Nafikiri nimewaambia kuhusiana na huo mkataba wa New START, lakini kwa hivi sasa ninaona ni kama uvumilivu umeshindikana. That's why ninazungumza every time kwamba kuna kila sababu watu kujiandaa kisaikolojia, maana ule mstari mwekundu ambao umekuwa ukizungumzwa sana wakati wowote ule, tunaona kwa hivi sasa umeanza kuwa ni mkubwa zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.